Bwana, na kwa sababu kilichokuwa kinazungumzwa, wanazungumzwa watendaji wa Wasafi ambao walifanya kazi na Simba. Qboy anasema kuna mengi atayatapika. Mengi yapi bwana Qboy bwana?
Alafu service uko nje, yani anaweza akayamwaga tu.
Wewe kama unayo wewe ya mwage, usiseme tuna mengi. Huo ni uongo.
Ah.
Mimi what I believe ni kwamba kwa mtazamo wangu mimi, na nilizungumza X zamani Twitter, kasema changamoto kubwa ambayo watu wengi wanafanya kazi na Diamond, walio chini ya Diamond wakifanya naye kazi, wanasahau kwamba wameajiriwa. Yaani kila mtu ambaye yuko hapa na anataka kufanya na Simba, anaona Simba yeye anaweza akamvusha kimaisha, akampeleka kwenye level nyingine kubwa zaidi kutokea pale, which is wote wanaofanya kazi na Simba wanafanya kazi kama waajiriwa, kama sio kujitolea. Kwa watu ambao wapo ndani, unalipwa mshahara kama ambavyo watu wengine wanalipwa. Na nimefanya uchunguzi, of course watu wanalipwa mshahara huo. Kwa hiyo swala la bosi anaingiza kiasi gani sasa hapo, hilo halihusu. Nilichokigundua ni kwamba walio karibu naye wanatamani at least wafananie mafanikio ama wayafikie mafanikio yake, which is wewe sio business partner, wewe ni mfanyakazi tu. Na huo ni utaratibu ambao unafanyika na wasanii wengi. Unapochukuliwa wewe kufanya kazi na msanii fulani, kitu ambacho kinauza zaidi ni brand ambayo unatengenezwa kutokea pale, which is kuna wengine hawaamini kwenye kufanikiwa kupitia hizo brand. Lakini ukweli ni kwamba wapo watu waliopata tagi tu dogo la jamaa na leo hii wanazungumza mengine. Kwa mfano Aristote alipewaga tu lift ya kusuka na wanawake wa Diamond, leo hii ana masaluni yake, anafanya michongo yake mwenyewe. Kwa hiyo unatumiaje brand, unajiongeza vipi kutokea pale? Ndio kitu ambacho tusiwe na perception za kwamba kwa sababu Simba anashusha Cadillac Escalade, sijui Rolls Royce, kwa nini mimi hata gari sina? Of course, jiongeza kutokea hapo. Wewe si unalipwa mshahara? Mimi nilidhani kwamba pengine kama watu hawalipwi, wafanyakazi wa WCB Wasafi hawalipwi, ndipo ambapo wanatakiwa kuzungumza. Kama amana yako kila mwisho wa mwezi unaipata, bwana tumesaini contract shilingi 700,000, hiyo ndio haki yako, na walikuwa wanalipwa. Kwa hiyo bosi anachokiingiza zaidi ni juu yake yeye. Kukununulia wewe gari ni matakwa yake, sio jukumu la kisheria. Sheria inasomwa kwenye mikataba. Kwa hiyo watu inabidi waelewe hiyo na wajiongeze hiyo. Na ndo huo hizo stories zinakuja sasa kwamba wengi wanaotoka wanaoshindwa kumaintain, wengi wanatoka wanashindwa kumaintain, na it's true iko hivyo, watu waoni kwenye maeneo mengi au zile taaluma ambazo zilikuwa zinafanywa wakiwa pale ndani. Kamtolea mfano Kifesi, yeye mwenyewe Lukamba, Qboy Msafi ndio sasa hivi anainuka kutoka Marekani. Hatujui kama atasimama kwenye mziki au ndo kaja kajaribu.
Alishapotea kwanza.
Alishapotea.
Eh.
Asante no, alishapotea.
Mm.
Kwa hiyo huo ndio ukweli. Kwa hiyo sasa tunapaswa kutumia hizi chapa tunazozipata kutoka kwa wasanii kutengeneza our own, kama ambavyo Chino amefanya alivyotoka kwa Mario, akajitafuta, alikuwa dansa, kapewa jina Chino, anahiti kabla hata ya kutoa ngoma ile tu, Chino wana man, Chino wana man, Papi wana man, anakuwa mkubwa. Baadaye anajiongeza, anatoa ngoma na basi sasa hivi anajitegemea. Aristote unataja sijui Aristote komesha komesha, leo hii ana saluni Mikocheni, anafanya issue zake na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo tusilaumu huyu jamaa. Kama ingekuwa kila mtu ana wish alipwe vile ambavyo ana feel, leo hii manake angekufa maskini. Yaani mimi unahisi mimi na deserve hela nyingi zaidi kulipwa kuliko hiki kinachopewa kwa sababu tu eti huyu mtu anafanikiwa. Ndo vile ambavyo yeye amejijenga. Hata wewe ungekuwa bosi, huwezi kumlipa mtu sawa kila mtu ambaye unafanya naye kazi kwa sababu eti ulienda naye Marekani kuna milioni 10 iliingia, wewe unataka shilingi milioni 4. Never. Ile na mzunguko mwingi.